Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na leo kama ilivyo kawaida tunaenda mbele za Bwana kujiweka wakfu kwa Bwana. Ni Jumatatu njema kabisa ambayo tunataka kwenda tukajiweke kwa Mungu wetu kama dhabihu, tukajidhabihu kwa Mungu wetu ili tuweze kutengwa katika ulimwengu wa roho. Ndiko kuwekwa wakfu kwa Bwana ili adui anapotusogelea asipate nafasi. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba jambo hili limekuwa likitendwa na wana wa Israeli kwa maelekezo, na Bwana akawa ametoa maelekezo. Tukiona katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 22, maandiko yanasema, kisha akamsongeza kondoo mume wa pili, huyo kondoo wa kuweka wakfu, na Haruni na wanawe wakaweka mikono yao kichwani mwa huyo kondoo. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wakipeleka sadaka, ilikuwa ni kawaida, na Haruni kama kuhani alikuwa akipokea ile sadaka ya kujiweka wakfu kwa watu. Kwa maana sisitizo la kuwekwa wakfu kwa kila mmoja ilikuwa linatoka kwa Musa, ya kwamba kila mmoja ilibidi ajiweke wakfu kwa Bwana ili apate kutembea kwenye baraka. Sasa na Musa alipokuwa akisisitiza, Haruni alikuwa akizipokea zile sadaka kutoka kwa wana wa Israeli kama desturi ambayo Mungu aliiachilia kwa wana wa Israeli waishi. Kwa hiyo mara baada ya kujiweka wakfu, Bwana aliachilia baraka juu ya wale watu waliojiweka wakfu. Milango ilikuwa imefunguliwa juu ya wale watu waliojiweka wakfu kwake. Na kujiweka wakfu ni sawasawa na alama katika ulimwengu wa roho ambao adui huwa anaiona, shetani anaijua ya kwamba huyu mtu ametengwa kwa ajili ya Bwana. Kuna vitu ambavyo haviwezi kutembea kwake. Kuna vitu ambavyo shetani hawezi kuvigusa, shetani hawezi kuviachilia kwa yule mtu aliyejiweka wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana katika ulimwengu wa roho kujiweka wakfu kwa Bwana, na ndio maana huwa tunaona watu wengi huwa wao wanajua kujiweka wakfu, lakini si kwa kila mara. Unakuta anaiweka wakfu nyumba yake, anapopata nyumba anakuja hapo baadaye anakuja kujiweka wakfu, anapopata gari anakuja kuliweka wakfu. Kwa hiyo anajiwekea wakfu vile vitu vikubwa vikubwa tu, lakini biashara yake haiwekei wakfu kwamba wiki hii itengwe na Bwana, au afya yake haiwekei wakfu kwamba wiki hii afya yangu iwe mikononi mwa Mungu, asije akapata mtu nafasi ya kuichezea afya yangu, wala adui asiichezee, wala wachawi wasiichezee afya yangu, biashara yangu hivyo hivyo, au ndoa yangu hivyo hivyo, adui asipate nafasi kuichezea. Lazima iweke wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo hiyo ni desturi ambayo Mungu alituelekeza na kutufundisha mahali hapa, na ndiyo maana tunajiweka wakfu kwa Bwana na vitu vyetu vyote na mali zetu. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya afya zetu na watoto wetu. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya ndoa zetu na uchumba wetu. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya biashara. Na kuna mtu mmoja akawa anashuhudia anasema, tangu nimeanza kujiweka wakfu kwenye biashara zangu sikuwahi kuona tena hasara. Kumbe kuna namna adui alikuwa anacheza na biashara yake. Alikuwa anafanya namna ambavyo mtu yule alikuwa hawezi kuona faida. Lakini mara alipoanza kujiweka wakfu kwa Bwana kwenye biashara zake, na hajawahi kuona hasara. Kwa hiyo tunajua kabisa ya kwamba adui yeye muda wote ni kama simba aungurumaye akitafuta wa kummeza. Kwa hiyo sisi maandiko yanasema mpingeni shetani naye atakaa mbali. Moja ya namna ya kumpinga shetani kwenye namna ambavyo anakuja kutaka kuleta uharibifu ndani yetu ni kujiweka wakfu kwa Bwana, kutengwa na Bwana, kupigwa alama katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho zipo alama ya kwamba huyu ni tofauti na wengine, kwa ajili ya namna ambavyo Mungu anaachilia upendeleo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni vyema ukawa na ufahamu mkubwa sana wa kujiweka wakfu, na uone ya kwamba kujiweka wakfu ni jambo ambalo Bwana alilitolea maelekezo sana na likasisitizwa sana na kina Musa na likaelekezwa sana hata sasa. Na ndio maana tunaenda kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya Wiki nzima hii Bwana akatutenge na hila za uharibifu, lakini pia vitu vyetu, mali zetu, chochote mbele yetu kikapata kutengwa katika ulimwengu wa roho. Na tutaenda kuachilia sadaka zetu katika ulimwengu wa roho, ile sadaka ikapige kelele kutafuta haki ya kuinuliwa kwetu, lakini pia kutushindia mahali ambapo adui atataka kunyanyua uharibifu. Na niende niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunasema asante kwa ajili ya neema ambayo Bwana umetupa. Asante kwa ajili ya maelekezo ambayo Roho Mtakatifu umetupa neema ya kutembea nayo. Kwa ajili ya neema hiyo, e Mungu aliye hai, nasi tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Sisi na mali zetu tunajiweka wakfu, e Mungu aliye hai. Mtoto wako huyo anajiweka wakfu kwa ajili yake na mali yake, anajiweka wakfu kwa ajili yake na afya yake, anajiweka wakfu kwa ajili yake na watoto wake, anajiweka wakfu kwa ajili yake na ndoa yake. Kwa jina la Yesu anajiweka wakfu kati yake yeye na kazi anayoifanya. Roho Mtakatifu, hila zote za adui zijapoachiliwa, hakuna uharibifu utakaweza kupenya, kwa maana we Mungu uliye hai umetupa maelekezo na ile nguvu yako inatembea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, nenda kinyume na mapando ya giza, roho za kuzimu zitakazotaka kunyanyuka kuleta uharibifu ndani ya wiki hii, kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto wako huyo akatengwe na mapando hayo, mtoto wako huyo akatengwe na hila hiyo, mtoto wako huyo akatengwe na mipango ya giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, asante kwa neema na rehema, maana uchawi hautakukuta wiki hii, maana uharibifu hautakukuta wiki hii. Adui ajapotaka kuja mbele zako kwa njia moja, atasambaratika kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo. Wiki hii ni ya baraka. Bwana anaenda kuandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Utapakwa mafuta kichwani mwako na kikombe chako kitafurika. Hakika wema na fadhili za Bwana hazitakuacha wiki hii. Utatembea kwenye wema wa Bwana na fadhili za Bwana siku zote za maisha yako. Wiki hii neema ya Bwana itapiga kelele kukufuatilia kwa jina la Yesu, maana Bwana anaenda kukulinda, Bwana anakuhifadhi, Bwana anaenda kukutunza kwa jina la Yesu. Maana adui ajapokuja kuleta uharibifu, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yatakapotaka kuja majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, yatakuta umetengwa kwa Bwana yatakuta umetengwa na Mungu aliye hai, yatakuta umetengwa na uharibifu wowote ujapotaka kujisogelea kwako, yatakuta umetengwa kwayo kwa jina la Yesu. Hayatasogelea mapepo, hayatasogelea yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, Mungu aliye hai. Mtoto wako huyo anatengwa na uharibifu wote, anatengwa na mateso yote. Wiki hii ajapotaka kuja magonjwa, yatakapotaka kuja spiritual attack, roho za uvamizi katika ulimwengu wa roho hazitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kutengwa kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho za mateso, roho za uvamizi, roho za mauti, spiritual attack zozote, ajali zozote hazitakuona wewe, hazitaona familia yako, hazitamwona mwenza wako, kwa sababu Bwana amekutenga kwa kujiweka wakfu kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema na mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu wetu ni mwema sana. Unaenda kuishika sadaka yako sasa, sadaka iliyo njema kwa Bwana, halafu unaenda kuiachilia kwenye namba zifuatazo. Unaachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye namba uliyozoea ambayo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki nawe na Jumatatu njema.